Urusi imefanya mashambulizi la makombora katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, mapema leo na kuwajeruhi takriban watu 10 na kuharibiwa kwa majengo ya makazi na viwanda. Haya yanajiri wakati viongozi wa Umoja wa Ulaya wakikutana leo na kesho Ijumaa mjini Brussels nchini Ubelgiji kujadili vita vya Ukraine, mapigano katika ukanda wa Gaza na mipango ya halmashauri kuu ya umoja huo ya kuimarisha sekta yake ya ulinzi pamoja na uwezekano wa upanuzi wake wa baadaye. Tatu Karema ana maelezo zaidi.
Serhii Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi nchini Ukraine, amesema shambulizi hilo la kwanza kubwa katika wiki za hivi karibuni lililenga mji huo wa Kiev kwa makombora ya masafa marefu. Popko amesema baada ya kusitishwa kwa mashambulizi kwa siku 44, Urusi aliyoita adui ilifanya shambulizi lingine la kombora mjini humo na kwamba huduma zote za dharura zinafanya kazi katika eneo hilo kukabiliana na athari zake. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema takriban watu 10 wamejeruhiwa kote mjini humo na kwamba msichana wa umri wa miaka 11 ni miongoni mwa watu wawili waliopelekwa hospitalini. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa limedungua makombora 31 ya Urusi usiku kucha, hili likiwa jaribio kubwa zaidi la mashambulizi baada ya wiki kadhaa, wakati Urusi ikiapa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni zaidi ya Ukraine katika maeneo yake ya mipaka. Katika taarifa kupitia mitandao ya kijamii, jeshi hilo la Ukraine limesema mashambulizi hayo yalikuwa yameelekezwa mjini Kiev. Katika taarifa tofauti, wizara ya masuala ya ndani ya Ukraine imesema kuwa takriban watu 13 walijeruhiwa katika mji huo mkuu. Huku hayo yakijiri, Rais Ukraine Volodymyr Zelensky leo ametoa wito kwa mataifa magharibi kuonyesha utashi wa kisiasa kulisaidia taifa hilo baada ya shambulizi hilo la Urusi mjini Kiev. Zelensky ameongeza kuwa matukio hayo ya kutisha yanaendelea kila siku na kwamba inawezekana kukabiliana nayo na kuyamaliza kupitia mshikamano wa kimataifa. Rais huyo pia ametoa wito kwa mataifa hayo ya magharibi kupeleka mifumo zaidi ya ulinzi wa anga nchini humo. Katika hatua nyingine, marais na mawaziri wakuu wa mataifa ya Umoja wa Ulaya watakaokutana kuanzia leo mjini Brussels watatafakari kuhusu mpango wa kutumia mapato yatokayo kwenye mali za Urusi zilizozuiwa barani Ulaya ili kununua silaha kwa ajili ya Ukraine. Pendekezo hilo lililowasilishwa na mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell litawezesha asilimia 90 ya mapato hayo kuwekezwa katika mfuko wa misaada ya kijeshi wa Umoja wa Ulaya ambao haukuzingatiwa katika bajeti yake na asilimia 10 iliyosalia kujumuishwa kwenye bajeti ya Umoja wa Ulaya ambayo itatumiwa katika kuongeza uwezo wa ulinzi wa Ukraine. Rais Zelensky atahutubia mkutano huo kwa njia ya video. Mbali na hayo, shirika la habari la serikali ya Urusi TASS limeripoti leo kuwa Urusi imewakabidhi watoto 6 wa Ukraine kwa nchi yao katika hatua iliyosimamiwa na Qatar.
Na mzozo unaoendelea kufukuta Mashariki ya Kati ambapo mashambulizi ya Israel huko Gaza yamejikita katika hospitali kubwa zaidi katika ukanda huo ya Al-Shifa ambapo mamia ya watu wameuawa. Hayo yanajiri wakati Marekani na mataifa mengine yakiendelea na juhudi za kufikiwa makubaliano ya usitishwaji mapigano. Zaidi na Bakari Ubena.
Maafisa wa Israel wamesema hii leo kuwa zaidi ya wanamgambo 140 wameuawa katika siku 4 za mapigano ndani na karibu ya hospitali hiyo ya Al-Shifa, huku operesheni ya jeshi la Israel ikiwa bado inaendelea eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuliangamiza kabisa kundi la Hamas ambalo linazingatiwa kuwa la kigaidi na Umoja wa Ulaya, Ujerumani na mataifa kadhaa ya Magharibi. Netanyahu amekuwa pia akikaidi miito ya jumuiya ya kimataifa iliyomtaka kuachana na mpango wake wa kuishambulia Rafah, lakini amesema maandalizi ya operesheni ya kijeshi katika eneo hilo la kusini mwa ukanda wa Gaza huenda ikachukua muda kidogo. Licha ya kuwa mshirika mkuu wa Israel, Marekani imetangaza mara kadhaa kupinga mpango huo wa kuishambulia eneo la Rafah ambalo limekuwa kimbilio la Wapalestina zaidi ya milioni 1.2 walioyahama makazi yao kufuatia mapigano ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 31,988, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas.
Washington imekuwa pia mstari wa mbele katika kupiga jeki juhudi za kufikiwa makubaliano ya usitishwaji mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameanza hapo jana ziara yake ya sita katika eneo la Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa mzozo huu Oktoba 7. Jana alikuwa nchini Saudi Arabia na alikutana na mrithi wa ufalme wa Saudia Mohammed bin Salman na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo mwanamfalme Faisal bin Farhan kujadili mzozo wa kiutu wa Gaza na juhudi za kuongeza msaada kwa Wapalestina, na baadaye anatarajia kuelekea huko Israel baada ya ziara fupi nchini Misri. Akiwa mjini Brussels nchini Ubelgiji kwa mazungumzo na viongozi wa Ulaya hapo jana, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema
The war continues in Gaza.
Vita vinaendelea huko Gaza. Hakuna kinachoweza kuhalalisha vitendo vya kuchukiza vya Hamas mnamo Oktoba 7, na hakuna kinachoweza pia kuhalalisha adhabu ya pamoja ya watu wa Palestina. Leo zaidi ya nusu ya idadi ya mamilioni ya watu wanakabiliwa na njaa kulingana na ripoti iliyochapishwa hivi karibuni, na kwa hivyo lazima tuchukue hatua sasa kabla hatujachelewa.
Must act now before it is too late.
Aidha, Waziri Blinken amesema Marekani imewasilisha kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa rasimu ya azimio inayopendekeza kusitishwa mara moja kwa mapigano sambamba na kuachiliwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na kundi la Hamas, na amesema ana matumaini kuwa nchi nyingi zaidi zitaunga mkono azimio hilo.
Asante sana Bakari Ubena kwa ripoti hiyo. Tukisonga mbele na uchambuzi, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mgogoro wa Sudan unaokaribia mwaka mmoja kati ya jeshi la taifa na jeshi la vikosi vya wanamgambo wa RSF umeiweka nchi hiyo ya Afrika kwenye mzozo mkubwa kabisa wa njaa ambao haujashuhudiwa ulimwenguni, katika wakati ambapo kuna ongezeko la visa vya utapiamlo vilivyosababisha vifo vya watoto wengi. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Mkurugenzi wa operesheni za kiutu wa Umoja wa Mataifa Edem Wosornu ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba tayari theluthi moja ya idadi jumla ya watu wa Sudan wapatao milioni 18 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula na viwango vya juu vya njaa huenda vikalikabili jimbo la Darfur ifikapo mwezi Mei.
By all measures, the sheer scale of humanitarian needs.
Kivyovyote vile, uhitaji wa msaada wa kibinadamu Sudani unaongezeka pamoja na watu waliopoteza makazi yao na wale wanaokabiliwa na njaa. Sudani inapitia kipindi kigumu. Zaidi ya theluthi moja idadi ya watu inakabiliwa na njaa, na ifikapo Mei, watu katika baadhi ya maeneo huenda wakakabiliwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula, na hili ni janga.
Food insecurity. We call this stage a catastrophe.
Wosornu amesema tathmini ya hivi karibuni inaonyesha mtoto mmoja hufariki kila baada ya masaa 2 katika kambi ya Zamzam katika eneo la Alfisha kaskazini mwa jimbo la Darfur. Amesema washirika wa umoja huo katika masuala ya kiutu wanabashiri kwamba katika wiki na miezi ijayo watoto zaidi ya 222,000 huenda wakapoteza maisha kutokana na utapiamlo. Mkurugenzi huyo wa operesheni za kiutu wa Umoja wa Mataifa ameielezea hali ya Sudan kuwa ya kutisha, ikiwemo visa vibaya vya mashambulizi ya kikabila, unyanyasaji wa kingono, ubakaji na mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo yaliyo na watu wengi. Amesema mapigano yanayoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel na Hamas yameifanya dunia kuyafumbia macho mambo yanayoendelea Sudan. Taifa hilo la Afrika liliingia katika mgogoro mkubwa wa kisiasa mwezi Aprili baada ya mvutano wa muda mrefu kati ya kiongozi wa jeshi la kitaifa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kiongozi wa vikosi vya wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Daglo. Wanajeshi wa pande hizo mbili walianza kushambuliana mjini Khartoum na baadaye mapigano kusambaa haraka katika maeneo mengine ya nchi na kusababisha maelfu ya watu kuuawa. Wakulima wamelazimika kukimbia maeneo yao na uzalishaji wa nafaka umepungua mno tangu kuanza kwa vita hivyo. Na Wosornu wamesema kutokana na hilo, misaada ya kiutu inapaswa kupelekwa haraka katika majimbo yaliyoathirika. Lakini ombi la Umoja wa Mataifa la bilioni 2.7 kwa ajili ya Sudan limepata ufadhili wa chini ya asilimia 5 tu, hii ikimaanisha limepokea milioni 131 pekee. Licha ya hayo, Wosornu anasema ana matumaini kwamba mkutano mwingine wa ufadhili wa Sudan na majirani zake utakaofanyika tarehe 15 Aprili mjini Paris utapelekea wafadhili kujitolea kuunga mkono shughuli za kibinadamu katika nchi hiyo inayokabiliwa na baa la njaa.
Ni Amina Abubakar akiangazia hali nchini Sudan.